Sema ndio, oh, nani akatae? Ameamua, nani apinge?
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Madora TV, karibu sana. Kipindi hewani ni Gospel Favor, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi mbalimbali wa Mungu, lengo ni kufahamu huduma zao kwa undani. Na leo hii niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu si mwingine ni Rehema Simfukwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rehema, nini siri ya tabasamu lako? Kila wakati Rehema ni kutabasamu, ni kufurahi. Tuanzie hapo kwanza.
I'm just happy. Furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Yeah.
Amina. Binafsi naweza nikasema wengi tulikufahamu kupitia wimbo wa Chanzo. Ni wimbo ambao ulikuwa mkubwa na ukafanya vizuri sana. Tuanzie hapo. Chanzo ni ulikuwa wimbo wako wa kwanza ama kuna nyimbo kabla ulizifanya zilifanya vizuri japo kuwa watu walikufahamu zaidi kupitia wimbo wa Chanzo?
Nyimbo kwa maana ya kurelease nimeanza kufanya mwezi wa 3 mwaka 2020. Nilitoa wimbo wa kwanza unaitwa Nisaidie Bwana. Yeah, nilitoa wimbo wa kwanza na baadaye mwaka huo huo mwezi wa 12 Mungu akatupa neema ya kutoa wimbo wa Chanzo. Yes, kwa Chanzo ulikuwa ni wimbo wa pili.
Wimbo wa pili. Kwa nini tunaweza tukasema kwamba wengi sana walikufahamia kupitia wimbo wa Chanzo? Utofauti kati ya wimbo wa Chanzo na ule ambao ulikuwa umeachia nyuma ya kabla ya Chanzo uko vipi?
Nadhani uliwabariki watu, that's why wakawa wamenifahamu. Yeah, hivyo tu kwamba umewabariki.
Na ukisikiliza kwa makini wimbo wa Chanzo ni wimbo fulani hivi ambao ulikuwa na mafuta yani mafuta mengi sana ndani yake.
Yes.
Ni wimbo ambao unakusogeza karibu na Mungu. Wakati wa uandaji ule wimbo, wakati unauandaa ulikuwa katika mazingira gani labda?
Of course, kwenye maandalizi ya kitu chochote kile lazima Mungu anahusika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nilikuwa mwenyewe nipo na Mungu akanisaidia kunipa hiyo message na mimi nikaileta tu kwa watu. Kwa hiyo kusema exactly kwamba Mungu alifanya hiki, Mungu akanitendea hiki, ipo siku nitakuja kusema, but kufupisha tu maneno ni kwamba ni Mungu alinipa huo wimbo na nilikuwa tu kwenye maombi, Mungu akanisaidia akanipa wimbo na akanipa watu pia wa kunisaidia kutoa mpaka ukatoka hivyo ulivyo. Yes.
Wakati tunaandika mpaka tunautoa, haya mapokezi ambayo watu wamepokea, ulikuwa umeyatarajia kwamba watapokea kwa ukubwa namna hii?
Hapana. Hapana. Sikuwa nimetegemea. Nilikuwa na tamani Mungu anipeleke kwa mahali fulani, lakini sikujua kama ingekuwa mapema hivi. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona ni neema tu ya Mungu. Yes.
Na tunaona baada ya Chanzo ukaachia jiwe lingine, ndio limepokelewa kwa ukubwa sana. Watu waimbaji wenzangu, jamani Rehema anatukomesha, hatuachie hata muda wa kupumzika hapa katikati.
Unajua Chanzo nimeitoa mwaka mzima, sikutoa nyimbo nyingine. Chanzo ilikaa mwaka mzima, ndio nikaja nikatoa wimbo mwingine wa Ndio. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinatokea, chochote kile ni Mungu mwenyewe anaamua na Mungu mwenyewe anafanya. Kwa hiyo mimi sina cha kusema kwamba nimefanya 1 2 3. It's 100% ni Mungu. Yes.
Na wimbo wa Ndio, kwanza tuanzie hapo. Kwa nini ndio? Yani ndio, ndio, ndio. Yani kwa nini ndio?
Ndio ni ndio ni yes, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani Mungu anifanyie na nilikuwa nikimuomba Mungu, na kuna vingine alikuwa ameshafanya, vingine hakuwa amefanya. So Mungu tu akaniambia mimi ni baba yako, nimeshaamua, nani apinge? So hata kama havijatokea, just know kwamba nitafanya. Kwa hivyo kwa tunavyosema baba amesema ndio, amesema ni wakati mtimilifu. Amesema, that means inaweza ikawa ameshafanya au hajafanya bado. Kwa as long as amesema, so atafanya. Yeah.
Tuna mashaka.
Hatuna mashaka, ameshathibitisha. Yes.
Na wimbo wa Ndio pia umepokelewa kwa ukubwa sana, kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wanajiuliza nini ipo siri gani ndani ya uandishi wa Rehema Simfukwe? Yani vitu gani ambavyo huwa anavizingatia ili na sisi atuambukize huo upako?
Ni Mungu. Hata mimi mwenyewe sijui, ila Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu sote. Yeah, kila mtu ana namna yake anavyokuwa anapokea ujumbe kutoka kwa Mungu na kufikisha kwa wanadamu. Kwa hiyo chochote kile ambacho mimi nakifanya ni Mungu amenisaidia kufanya, na mpaka hapa nilipo ni Mungu, na hata huko mbele ni Mungu.
Yes.
Baada ya Ndio, kitu gani ambacho tukitarajia kukipokea kutoka kwa Rehema Simfukwe?
It's exclusive, but muda si mrefu Mungu atatupa tena neema nyingine. Yes.
Chochote kile ambacho ungetamani kumalizia, karibu sana.
Ninashukuru tu kwa nafasi hii. Mungu awabariki sana, tuendelee kushirikiana na usisahau kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, YouTube Rehema Simfukwe. Usisahau kwenda pale kutazama nyimbo, kusubscribe, like, share na watu wengine, lakini pia Instagram napatikana kwa Rehema_Simfukwe, Facebook Rehema Simfukwe. So kwa chochote kile, kwa mialiko and vitu kama hivyo, ukienda pale kwenye Instagram page yangu, kwenye bio yangu utakutana na namba ya simu, yeah, utaweza kuwasiliana. Mungu akubariki sana.
Na si mpaka tukamalizia na akapela fupi tuweze kuwaburudisha bana watazamaji.
Baba amesema ndio, oh, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae?